Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 10 ya mwezi wa 8 mwaka 2023, kwa moyo mkunjufu nikukaribishe kuna udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania, na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni JK ataka aombwe radhi, yeye Kinana walalamika kukashifiwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Tanzania yapata bilioni 70 kusambaza umeme. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Serikali yaweka mikakati kukabili uhaba wa dola. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. TIC yasajili miradi 778 kuanzia 2021 hadi Juni. Habari katika ukurasa wa pili. Tume ya Haki Jinai yaibua malalamiko Zanzibar. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Samia atoa bilioni 2 ujenzi wa hospitali ya Mbagala. Habari ni katika ukurasa wa 4. Mawakili 10 watetea polisi kesi ya mauaji. Habari katika ukurasa wa 10. Serikali yapongezwa uwekezaji kilimo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni vijana wapasua vichwa viongozi. Kwa siku tatu mfululizo viongozi wakuu wawazungumzia, huku matatizo ya ajira, rushwa, maadili yakitajwa. Wadau wenyewe waeleza. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Dola 745 milioni zahitajika kununua mafuta. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Wananchi wamweka kiti moto Waziri Ummy, bima ya afya bado moto. Habari katika ukurasa wa 2. Wafanyakazi walio uhaba wa kondom maofisini TAC 8. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika mbivu mbichi uamuzi kesi ya bandari leo. Habari katika ukurasa wa 5. Mambo yaliyoachwa kwa wazazi wa ndugu wanne. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Alhamisi ya leo. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni neema ya umeme wa uhakika yafunguka. Tanzania mfuko wa maendeleo Abu Dhabi wasaini mkataba mkopo nafuu wa bilioni 70 kumaliza kilio cha muda mrefu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Waziri Ummy ashtukia uhuni tiba ya malaria. Habari katika ukurasa wa 4. Kesi ya wanaodaiwa kuongoza genge la uhalifu yahairishwa. Habari katika ukurasa wa 9. Mahakama kuanza kusikiliza shauri la meno ya tembo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Mfumuko wa bei Julai wazidi kushuka. Habari katika ukurasa wa 4. Hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma yazidi kujiimarisha. Habari katika ukurasa wa 3. Benki ya Dunia yasitisha mikopo kwa Uganda. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika juhudi za Samia zinavyoungwa mkono na mabenki kuwainua wakulima nchini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni sakata la bandari, JK na Kinana watishia kushtaki kortini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Waziri ukilipishwa tiba malaria toa taarifa tuchukue hatua. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mbowe alalama kanda ya ziwa hawanufaiki na utajiri wa madini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Tanzania UAE zatia saini mkataba wa mkopo usambazaji wa umeme Kagera. Benki ya Dunia yasitisha mikopo kwa Uganda. Ugunduzi mafuta ya senene kutibu moyo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele limeandika watetezi wa haki Simba iombe radhi kwa kudhalilisha mwenye ualbino. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uendeshaji bandari da wamwibua Profesa Saad. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Uhusiano Tanzania Vietnam miaka 60. Kikwete Kinana watoa siku 14. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Wanawake vinara kuwekewa maputo. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mambo ya Iva Pemba, kiwanda cha mwani mbioni kukamilika. Dr. Mpango atoa mbinu za uongezaji thamani kahawa. Bima ya kilimo NBC ya mkosha Rais Samia. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uzalishaji mwani wa ipaisha Zanzibar barani Afrika.
Mfumuko wa bei umepungua kwa nukta chache, Dr. Chua. Habari katika ukurasa wa pili. Kitwana apongeza ushirikiano madiwani wa Zanzibar Komoro. Habari katika ukurasa wa 3. WFP larejesha msaada wa chakula Ethiopia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 9. Kilimo yataja sababu kukauka mikarafuu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Ninalo gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Profesa Sade awagaragaza wapotoshaji uwekezaji bandari, atoa darasa kuhusu masharti ya mkataba baina ya nchi na nchi, aweka wazi kuwa hakuna nchi za Afrika zinazoweza kuwekeza ipasavyo kwenye bandari. Rais Samia akunwa na utendaji wa Waziri Ulega. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Tanzania Abu Dhabi zatia saini ujenzi wa njia ya umeme Benako Kiaka. Benki ya Dunia yavunja ukimya uhaba wa dola. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga. Ninalo gazeti Mwanahabari lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mpango wa BBT kuleta mapinduzi makubwa uvuvi, kuongeza chachu ajira kwa wanawake na vijana. Utendaji wa Waziri Ulega umfurahisha Rais Samia. Wizara yadhamiria kusaidia vijana kujiajiri kupitia uvuvi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Abu Dhabi kuikopesha Tanzania bilioni 70 kujenga njia ya umeme Benako Kiaka. Waziri Ummy aeleza sababu kukwama bima ya afya kwa wote. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Profesa Sade awapa somo upotoshaji mkataba wa bandari. Idadi ya watalii yaongezeka na kufikia asilimia 57. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari, gazeti bora. Gazeti hili linatupa fursa ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani siku hii leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani. Habari iliyopewa kipaumbele ni kama vipi mjenyie Aziz Ki Mzize wafanya balaa Yanga ikijipigia tena Azam. Habari katika ukurasa wa pili, matokeo ikiwa ni Yanga 2 Azam 0. Yanga yashusha fundi mwingine. Habari katika ukurasa wa 3. Kwa firi namba zinaongea. Habari katika ukurasa wa 7. Yondani afichua siri nje ya uwanja. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika mtafurahia mipasi huko Onana kule Onyango. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mwanaspoti limeandika EPL kesho Ijumaa ni Burnley versus Manchester City, mchezo unapigwa saa 4 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa ndani zaidi. Ninalo gazeti Sport Extra lenye habari iliyopewa kipaumbele ni waleteni Simba, Yanga yatangulia fainali, yatangaza vita rasmi. Skudu atumia dakika 7 pata majeraha. Gamondi ana jambo lake. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Onana apewa mzigo mzito Simba Sports Club. Simba vs Singida, mastaa wawili wazuiliwa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Extra, ni uhondo tu. Ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo, habari za michezo na burudani, umeandika Yanga bado tamu, Simba Singida ni vita, KMKM JKU za hamia Chamazi Complex. Lakini pia gazeti hili limeandika Burna Boy ampiku Diamond Platnumz, habari katika ukurasa wa 21. Mwijaku aipatano filamu ya Yanga, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo kwenye ukurasa wake wa nyuma. Wa Machinga ukurasa wake wa nyuma habari za michezo na burudani limeandika Yanga ichapa Azam 2-0, ni mabao ya Aziz Ki na Mzize Mkwakwani. Mtibwa Sugar yachapwa 2-1 na AS Vita Karatu. Chipukizi Mtanzania ajiunga na Al Ramsi ya UAE. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake wa nyuma habari za michezo na burudani. Gazeti Mwanahabari lenyewe limeandika Yanga yailaza Azam 2-0 Mkwakwani. Yanga Sports Club yakamilisha usajili wa wachezaji wake wa kigeni. Simba yafungukia sakata la Phiri Robertinho, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Roberto Oliveira Robertinho suka bomu Simba Sports Club hahitaji muda zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Mwanahabari michezo. Na hivi ndivyo ambavyo nakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.